Mheshimiwa mgeni rasmi, hii timu sasa hivi baada ya kucheza ligi ya bingwa wa mikoa ilishindwa kuenda ligi daraja ya kwanza, lakini TFF wametutumia ujumbe kwa kuiheshimisha na kuipandisha ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo hii timu mwaka huu inacheza ligi daraja la kwanza. Hii ni heshima kubwa sana kwenye mkoa wetu na katika maendeleo ya michezo. Sasa nini ninachokiomba kwako? Nilikuwa nakuomba sana. Wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri. Wewe ndio mwenye halmashauri yako. Tunaomba uifanyie mchakato wote ya kuirasimisha hii timu ili iingie katika halmashauri yako, na ikiwezekana iweze kupata zile facilities zote ambazo unazipa timu ya Geita Gold ya wanaume na wenyewe iwe sehemu yake. Lakini nikupongeze na kushukuru sana kwa jinsi gani tunavyofanya kazi pamoja na ulivyokuwa ukitushirikisha kama GEREFA, na kubwa zaidi ni hili hapa la kupambana kuhakikisha kwamba nusu fainali ya FA mwaka huu icheze Geita. Ulikuwa na lengo zuri na nia nzuri sana kwamba unaamini kabisa kwamba tukifanikiwa kwenye hilo, kwanza litakimbiza uwanja wetu kuhakikisha tunaumaliza haraka, lakini pili ni lile dhamira ya kuona Geita sasa kuanza kuchangamka zaidi katika mchezo, na mengine unajua wewe kile kilichokufanya mpaka ukanifuata mwenyekiti kwamba hebu tupambane kwa pamoja ili tuweze kufanikisha hili. Na leo nikueleze kwamba jambo hili lilifika kwa rais na rais kalilizia kwake yeye na akisubiri vikao kulibariki. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wa chama cha mpira Mheshimiwa Samia. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika mapambano haya tuna nafasi kubwa sana ya kufanikiwa fainali ya FA kuja hapa kama tutakuwa tumeshamaliza na hivi vigezo vyetu vingine pamoja na kukimbiza uwanja.
Yakaja maombi kwamba tujaribu kuweka nguvu kwa ajili ya hiyo timu. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kama halmashauri ya mji tumeipokea hiyo timu. Na juzi tu tulikuwa na mazungumzo na wenzetu wa jiji kwa ajili ya kuweka udhamini pia kwa ajili ya ile timu, na mazungumzo yanakwenda vizuri, tunavutana vutana, lakini kwa kweli tutahakikisha kwamba timu hiyo inashiriki ligi daraja la kwanza bila matatizo. Na ujenzi wetu una awamu tatu za ujenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Awamu ya kwanza tunaendelea nayo, itakapokuwa imekamilika inaturuhusu sasa uwanja ule uweze kuanza kutumika, na awamu hiyo ya kwanza inaendelea vizuri. Ilikuwa ni ujenzi wa uzio, kwa maana ule ukuta pamoja na jukwaa dogo ambalo chini yake kuna vyumba vya kuvalia ama kubadilishia nguo kwa wachezaji na waamuzi, pamoja na mahitaji mengine yote ambayo yanatakiwa kuwemo. Hapa katikati tulisimama kidogo kwa sababu tulihitaji kufanya maboresho. Kuna mahala tuligundua kwamba kuna vitu vya msingi havijakaa sawa. Kwa hiyo tukawa tumepata mhandisi mshauri akawa amefika na sasa maboresho yanaendelea. Lakini pia sehemu yetu ya kuchezea kwa maana ya pichi inaendelea vizuri. Nimshukuru sana pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, baada ya ile taarifa kwamba shirikisho la mpira wa miguu wanakusudia kuleta nusu fainali ya kombe la Azam, nilimshirikisha mkuu wa mkoa, na hivi karibuni alifanya ziara kwenye uwanja ule na akawaita wenzetu wa GGM ambao tunashirikiana nao kujenga uwanja, na akawa amemuomba rais wa TFF atuletee mtaalamu wa pitch. Alifika na akawa ametoa mapendekezo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina furaha kukuambia kwamba kama watakuwa wamekubali nusu fainali ichezewe Geita mwezi wa 5, tutakuwa tumekamilisha awamu. Hii ni heshima kubwa kwa chama unachokiongoza cha mpira wa miguu, maana kuletewa fainali, nusu fainali za kombe kubwa kama lile ambalo linatoa mwakilishi wa nchi ni heshima kubwa sana kwenye mkoa wetu.